Wa habari na wananchi na Watanzania wote kwa pamoja, kwa namna ambavyo tunaendelea kufanya kazi kama si viongozi katika taifa hili. Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia ndugu zangu wa Tanzania na Wanairinga kwa ujumla, nimewaita waandishi wa habari hapa ili niweze kukiri kwa maneno yangu na kwa mdomo wangu kwamba leo siku ya Jumatatu majira ya saa 6:30 nimepokea barua kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Iringa, barua ambayo ina ajenda moja. Ajenda hiyo inayosema yahusu mkutano maalumu wa baraza la madiwani wa kujadili tuhuma dhidi yako. Ndugu zangu, nimeona ni vizuri nikiri kwamba nimepokea barua hii wiki iliyopita siku ya Alhamisi. Taarifa nyingi zilienea kwenye mitandao kwamba kuna hii story. Binafsi nilikuwa sijui, lakini kwa sababu mimi nilipita kwenye mtandao nikaisoma, nikaona basi leo hii nimepokea barua, sasa nipate muda mwafaka wa kuweza kuisoma barua hii na Watanzania waweze kuisikia vizuri. Ndugu zangu, barua hii inahusu kuniondoa mimi meya madarakani katika manispaa yetu ya Iringa. Hii ndio lengo la hii barua. Lakini kabla sijaenda kwenye huo mchakato, naomba nitajikita kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, nitajikita kwenye utaratibu wa kumtoa meya madarakani. Jambo la pili, nitajikita kwenye mapungufu ya hii barua ambayo kwa mujibu hii barua ilipaswa iwe imekamilika, ina mapungufu makubwa. Lakini jambo la tatu, nini nitafanya baada ya kupewa hii au nini nitafanya baada ya barua ambayo tayari nimeshapewa. Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema kwamba nitaanza na utaratibu wa kumtoa meya. Halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini ni sawa na halmashauri zingine ambazo ziko 185 katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kuwa sheria ziko wazi kwamba pindi ambapo kiongozi akifanya makosa anaweza kuondolewa kwenye nafasi yake, sheria zimeelekeza utaratibu wa kumtoa meya madarakani. Ninataka wajumbe na wananchi na Tanzania tuweze kuelewa vizuri utaratibu ambao unapaswa kufanyika, na baadaye nitaeleza mapungufu ya hii barua ili muone kwamba kuna jambo la msingi ambalo wanalihitaji. Jambo la kwanza, ukisoma kanuni ya 83 ya kanuni za kudumu za halmashauri, kifungu kidogo cha kwanza inasema hivi: halmashauri inaweza kumwondoa meya madarakani kwa azimio linaloungwa kwa theluthi mbili ya wajumbe kutoka kwao na hoja na sababu ya kati ya sababu zifuatazo. Kanuni imeeleza sababu za msingi ambazo mimi kama meya nikifanya makosa haya, basi baraza la madiwani lina uwezo wa kuniazimia na kuweza kunitoa kwenye nafasi yangu. Kipengele cha kwanza, kanuni inasema hivi: kutumia nafasi yake vibaya. Jambo la pili, sheria inasema kushiriki katika vitendo vya rushwa. Hili ni kosa ambalo linaweza likanitoa mimi madarakani. Jambo la tatu, kushindwa kutekeleza majukumu yangu. Lakini ukisoma jambo linalofuata, kipengele cha pili kimeeleza kwamba hoja hizo ambazo mimi nitapewa, ambazo kimsingi ndio leo nimepewa hizi, kanuni inasema hoja hizo ambazo nikipewa zinapaswa ziwe na viambatanisho vifuatavyo. Kanuni ya pili inasema hivi: hoja zitakazoletwa lazima ziwe zimetimiza masharti yafuatayo. Yaani hoja hizi ambazo nitazisoma lazima ziwe zimetimiza masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, iwe na tuhuma mahususi yenye ushahidi wa kutosha. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, iwe imetolewa maelezo kamili na yenye kueleweka kuhusu tuhuma zinazohusika. Ukisoma kanuni ya 5 kipengele kidogo cha pili, na yenyewe inazungumza namna ambavyo meya mnaweza mkamtoa madarakani. Nasema hivi: endapo ajenda ya mkutano huo itahusu kumwondoa madarakani mwenyekiti au meya, mkutano huo utaitishwa na mkurugenzi baada ya kupokea maombi yaliyosainiwa na wajumbe wa halmashauri Wasiopungua theluthi mbili ya wajumbe wote. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, ili hoja hizi ziweze kutimizwa masharti, lazima kuwe kuna orodha ya majina ya wajumbe ambao ni theluthi mbili ambao mimi nilipaswa niambatanishwe pamoja na barua hii ili uwe mkutano kamili. Lakini jambo la pili, mwanzoni nilisema kwamba nitazungumza mapungufu ya barua hii. Kwa moja ya mapungufu ya barua hii ni kwamba barua hii haina orodha ya majina ya wajumbe ambao wametia saini, japo barua hii inaeleza kwamba kuna wajumbe 19 ambao wametia saini, lakini mimi siwajui. Kwa ili kusudi kikao kiweze kufanyika, mimi kama meya napaswa nipate majina yao watu. Na niseme tu nina sababu za msingi ambazo zinafanya kwamba niseme kwamba lazima majina yaambatanishwe. Jambo la kwanza, Chama cha Mapinduzi madiwani wako 14. Chadema madiwani tupo 12, jumla tuko 26. Theluthi mbili ni madiwani 18, madiwani 19. Sasa ninachojiuliza swali moja kwamba Chama cha Mapinduzi peke yao hawana theluthi mbili, wana madiwani 14. Ni lazima wapate madiwani watano wa Chadema ambao wamesaini hiyo petition ili nyaraka hii iwe halali. Lakini kwa taarifa ya mkurugenzi ameandika hapa kwamba nyaraka hiyo wamesaini watu 19, lakini mimi mpaka leo hapa siwafahamu. Lakini nimeongozana na hawa madiwani wa Chadema ambao wote wako hapa na wote wanasema hakuna diwani hata mmoja ambaye amesaini hiyo petition. Kwa mimi ambacho nimekiona, nimegundua kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani wamefoji sahihi za madiwani wangu watano ili waweze kufikisha akidi ya kuweza kufanya kikao hiki.